Naomba unisikilize jamani Mbogo.
Nasema sitaki. Sitaki maelezo yawe mengi, sawa eh?
Nisikilize mume wangu jamani Mbogo.
Wewe, nikusikilize nini? Nimesemaje? Ni simtaki nyumbani kwangu. Nimelea kuanzia mimba, kazaliwa, mpaka nasomesha kwa gharama zangu mimi. Nimempeleka shule, basi inatosha. Umesikia?
Sawa, pamoja na kufanya yote, mimi ndo mama yake, unaishi na mimi. Sasa ukipenda huwa si lazima upende na boga lake.
Achana na hiyo misemo ya kizamani, umesikia? Sasa hivi hatutaki chaua, tunataka ni boga tu. Hayo maua pelekea nyuki. Cha msingi ni simtaki nyumbani kwangu. Umesikia?
Naomba mimi sina pa kumpeleka jamani, sasa mimi unafikiri
Wewe. Naenda nikirudi mtoto mimi simuhitaji nyumbani kwangu hapa.
sasa mimi Mbogo.
Narudia tena, nisimkute ni.
Mbogo. Mbogo.
Ah, basi webaki na mimi. Ah, you are my love, nakupenda kinoma. You are my desire.
Changamka nao unakuwa kama lizizi nini?
Karibuni. Mbona ugeni wa ghafla?
Kwa hiyo ulitakaje? Ulitaka tutume barua au tutume na email kabisa? Malesa kesho au kesho kutwa atakuja. Sivyo eh?
Mimi sijakuzoea hivyo. Huwa ukitaka kuja huwa unapiga simu, lakini leo imekuwa tofauti.
Na imekuwa tofauti kweli. Nimekuletea mzigo wako. Nimelea tangu ikiwa mimba. Kijusi. Sasa hivi miaka 5 anaenda 6 huyu. Nimelea, nimechoka. Nimefikia mwisho. Nimekuletea na wewe ule. Kama vile tulivyokuwa tukipeana raha mimi na wewe, mguu wa shingo, mguu wa roho. Basi matunda yake ndo haya. Unatakiwa na wewe ufanyaje? Umlee mwanao.
Lakini mimi sasa hivi nakaa chumba kimoja, nawezaje kukaa na mtoto?
Ha? Chumba kimoja? Kwa hiyo unataka kuniambia utapandisha hisia kwa mtoto wako mwenyewe? Kwa hiyo mimi kule ninakoishi na majumba. Sikiza nikwambie. Kama Kigoma kazola mimba, hapa ndio mwisho wa reli. Sawa? Na hakikisha mwanangu anakula, anavaa vizuri. Kaja kanenepa huyu. Ole wako nimkute kakonda. Muone mwanaume gani wewe, mwanaume legelege. Mnajua tu kuweka mbegu ila kuzimwagilia a. Kwenda huko. Na mlee wenyewe. Nimechoka mimi.
Pole sana jirani.
Asante sana.
Unawaza nini jirani?
Nawaza ni jinsi gani nitaweza kuishi na huyu mtoto. Mimi ni wa kiume, alafu naishi chumba kimoja. Isitoshe ni mtoto wa kike. Yaani kuna malezi ambayo nahisi kabisa atayakosa kwangu. Maana nawaza ni jinsi gani nitaishi naye, nitamuogesha vipi? Hilo ndio linaloniumiza kichwa.
Wala usijali, mimi nitakusaidia.
Utanisaidia?
Ndiyo, nitakusaidia. Pale nitakapohitaji mama, mimi nitamlea kama mama.
Asante. Ina maana unataka kuniambia utakuwa unakaa naye?
Wala usijali jirani, mimi nitakusaidia tu.
Asante sana. Sijui nikushukuru vipi ili ujue kama nimeshukuru.
Karibu jirani.
Kwa hiyo usiniambie unalea sasa hivi.
Ndiyo, namsaidia tu. We ni pole pole usidondoke huko.
Shoga, unampenda mtoto mwenyewe?
Ndiyo, kwani nisimpende huyu mtoto jamani?
Wewe na wasiwasi so bure, jirani unampenda.
Jamani, hapana, namsaidia tu.
Sasa ni yule bwana wako alosafiri akirudi.
Mwanaume mwenyewe hata simhesabu kama mwanaume. Mimi simpendi kabisa na simhitaji hata kwenye maisha yangu kabisa.
Humpendi tena kati ni mwanaume wako au kwa vile jirani? Maana wewe
Hamna jamani, mimi namsaidia tu.
Wewe mimi nakujua.
Jamani.
Tutaona, ila usijali. Nitakufanyia mpango, utampata jirani. Nakujua vizuri tu. Kwa hilo tu sina shaka na wewe.
Kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Kama kuna sehemu nishie kukukwaza, basi naomba uniwie radhi. Lengo na dhumuni la kuja kuongea na wewe ni kwamba nahitaji ni tumlee pamoja. Yaani ni kama tunamnyima haki yake ya msingi. Mtoto mzuri ni yule anaelelewa na wazazi wote wawili, ndio atakuwa katika misingi mizuri. Basi jaribu kutazama basi kwa upande mwingine tuweze kumlea mtoto wetu.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Yule mtoto mimi nimemlea tangu akiwa mdogo mpaka anafika pale. Sikuwahi kukusumbua kwa chochote. Leo hii wewe mtoto mdogo yule unashindwa kumlea. Mtoto wako mwenyewe, damu yako, unashindwa kuilea. Ha? Mimi nikajua umeniitia vitu vya msingi, kumbe unaongea huo upuuzi wako.
Jaribu basi kuangalia pia, kama nilivyotanguliza hapo awali, naomba unisamehe kama nitakuwa nakukwaza.
Hivyo unaongea na mimi hivyo? Umenisahau? Eh? Umenisahau? Unaongea na mimi kama unanimudu, unaongea tu. Siku hizi uniogopi hata. Afu pasua huo uso wako. Mimi nikajua umeniita una jambo la msingi. Kumbe ni huo ujinga ujinga wako. Hizo si mbegu zako, unapaswa wewe mwenyewe kuzimwagilia, kuzipalilia mwenyewe. Mimi nimeshalea inatosha. Tena usije kuniita kwa ajili ya upuuzi wako huu. Ng'ombe wewe, mlenda mlenda tu na lolote mpaka sasa hivi umelegea legea.
You are my life, nakupenda kinoma.
Vipi jirani? Mbona kama unawaza?
Kwanza samahani, sikukusudia.
Samani ya nini tena?
Leo nilikuwa na ugeni. Kuna rafiki yangu alikuja kunitembelea. Na Nia alikuwa pembeni yangu, alikuwa anacheza. Nimemalizana na mgeni na agana naye. Naangalia pembeni ni simuone.
Unataka kuniambia Nia yupo?
Ndiyo, nilitafuta maeneo yote huko simuoni.
Bondeni umejaribu kwenda kumtafuta?
Bondeni sijaenda.
Sawa, ngoja nikamtafute.
Basi sawa.
Sasa unalia nini mwanangu?
Baba, kwani mikosa yangu ni nini?
Mbona huna kosa lolote? Kwani kuna tatizo?
Mbona mnanifanyia hivyo? Mama na mama hamnitaki.
Amna, mbona mimi nakuhitaji, ndio maana nipo karibu yako.
Baba, mimi sitaki kuishi kule. Kule baba ananitesa, ananipiga.
Pole sana mwanangu, nikuahidi kitu. Kuanzia leo mimi nitakuwa karibu yako na mikono yangu itahusika katika kukulea, wala usijali. Mimi baba yako nakupenda sana. Usilie tena, sawa? Anjo, usilie tena, sawa?
Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi webaki na mimi. Ah,
Jirani, kwa sasa nimeona ni heri nimlee mwenyewe mtoto, kwa sababu mimi ndo jukumu langu hilo. Napaswa niwe baba bora, napaswa niwajibike kwa kila jukumu ili mwanangu aweze kuwa salama.
Sawa, ni jambo nzuri jirani.
Ndiyo, nimeona baba bora ni yule anayempambania mwanaye, iwe kwa kulala nje, iwe kwa hali yoyote, lazima asimame na mtoto wake. Kwa hiyo na mimi nimeona nahitaji kuwa baba bora na sio tu bora baba.
Ah, ni wazo nzuri jirani. Maana usipopenda kitu chako na kukithamini, hakuna mtu ambaye anaweza kukipenda na wala kukithamini.
Sawa, mimi nimekuelewa jirani, lakini mimi niseme tu asante kwa msaada wako. Pia licha ya hayo yote, nakuomba uwe unamtazama, yaani uwe unamwangalia, lakini na mimi nitasimama kuwa baba bora.
Wala usijali jirani, nitakuwa upande wake.
Sawa, basi sisi tunataka twende sokoni, maana kuna vitu naona vya shule haviko sawa, kwa nataka nikamnunulie aanze shule.
Sawa jirani.
Ni
Abe.
uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa.
Basi twende sokoni.
Aya.
Haya, baadaye basi.
Sawa jirani.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.
Vipi tena, mbona na mabegi? Ah, ndio ninaambia kwamba wewe unakuja bila taarifa. Sawa, tuendelee. Una matatizo gani?
Malesa, naomba unisamehe sana. Nimekaa nimetafakari, maneno yako yamenigusa sana. Kwa hiyo nimerudi ili tuje kuishi pamoja, tumlee mtoto wetu tukiwa pamoja.
Kwa sasa mimi sihitaji tena kuishi na wewe. Unaona huu mguu? Nimetoka kumpeleka ni shule. Si umenielewa? Kwa hiyo nimeamua kuyabeba majukumu kama baba. Sio baba tu, yani baba bora. Kwa hiyo sihitaji tena kuchanganywa akili zangu na mwanamke yoyote. Si umenielewa? Nilikupa nafasi ambayo wewe uliichezea. Sasa kama ulichezea nafasi, sina tena huo muda wa kuanza kukupangia nafasi.
Malesa, mimi mpaka kuamua kurudi hapa, ujue kweli nimeamua ili tuweze kumlea mtoto wetu tukiwa pamoja kama baba na mama.
Nikwambie kitu, wewe umeamua, lakini mimi sijaamua.
Unaweza ukaenda.
Malesa. Malesa.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Tuli mdogo wangu, yaani umemchagua mwanaume kuliko mwanao. Umesahau kila kitu tu. Umelea kwa shida, umezaa kwa uchungu, umelea mtoto pia kwa shida nyingi. Leo mwanaume anakupangia cha kufanya juu ya mtoto wako? Hapana Tuli, hii hali lazima ikutese Tuli.
Usiseme hivyo kakaangu. We ni ndugu yangu. Najua kwamba nimekosea, ila naomba unisaidie kuongea na Malesa.
Unasemaje? Hivi Tuli, unajisikia unachokiongea? Mimi sijakuelewa Tuli, hebu nieleweshe. Vipi kuhusu Mbogo mume wako? Tena mume wako wa ndoa na sio awara. Hakuna mambo ya kiuni hapa ambayo mimi nazungumzia. Hakuna. Ulimchagua wewe na ukaa naye kiapo wewe. Leo kipo wapi?
Boni, we hujui tu yule mwanaume ni mbwa, ana roho mbaya sana. Hiyo ndio chanzo cha kunitenganisha mimi na mwanangu. Achana na hilo, ndoa ina mambo mengi sana. Wewe ni kakaangu, siwezi kuongea kila kitu, ila jua tu kwamba hamtaki mwanangu. Kaboni, siwezi kurudi tena kwake. Nimegundua kwamba nampenda sana mwanangu, ni wangu, siwezi kuishi bila yeye. Kaka Boni, naomba unisaidie.
Oyo. Jiki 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 jiki. Jiki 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 jiki. Jiki jiki jiki. Mambo.
Poa.
Ah, hii zawadi yako. Ah, shika. Biskuti usile utaoza meno. Watoto wale biskuti, sawa?
Mbona mmeninunulia?
Nilikuwa nakutania bwana. Nikufungulie?
Na mimi napenda utani.
Nikufungulie?
Ndio.
Shika hapo. Ngoja nikuonjee. Sema raha kinyama mwanangu. Oya kuwa na mtoto raha sana Malesa. Sasa mimi nawaza, wewe unawezaje kumlea yule mtoto?
Unamaanisha nini kaka?
Mimi naonaga mama anapitia vitu vingi sana kwenye kulea watoto. Kama kuwaogesha, kuwalisha, mbaya zaidi sasa kama mtoto akinya au akijinyea.
Mbona ni vitu vya kawaida tu, maana huyu wangu akitaka kwenda chooni huwa anatoa taarifa, na hata akijisaidia huwa anajisafisha mwenyewe.
We, yule anajisafisha mwenyewe yule.
Ndiyo, anajisafisha mwenyewe, na hata kama angeshindwa mimi ningefanya, kwa sababu mimi ni baba yake.
Yaani ningefanya kama anavyofanyaga mama yake.
Unanifanya sana nitamani kuwa na mtoto mwanangu. Yaani nipate mtoto alafu mamake nimwache atulie tu, kila kitu ndio namfanyia mimi. Nini tena?
Si kaka yake Tuli, mama yake na Niliam. Halo. Sisi hatujambo. Sawa, hakuna shida.
This time usikubali wachukue furaha yako kwa sababu ya furaha zao.
Sitofanya tena huo ujinga na nimeahidi kwa mwanangu nitakuwa baba bora. Na hata hivyo ameniita. Acha nikawasikilize tu.
Sijui umwache tu Nilham.
Akijisaidia.
Ah, kama ya kwangu naweza kushika, ya kwake wa nini nishinde bwana? Takaza tu.
Bwana shemeji, samahani sana kwa usumbufu ambao umejitokeza na kukatisha kidogo mihangaiko yako.
Wala usijali.
Niliam yuko wapi?
Niliam nimemwacha yupo nyumbani. Yuko salama kabisa.
Ah, vizuri sana, vizuri. Ah, lakini bwana shemeji, nimekuita hapa na kuna jambo moja nataka tuzungumze. Ah, ila usinifikirie vibaya sana. Kuhusu dada yangu Tuli. Ujue bwana shemeji, Tuli amebadilika sana. Sasa hivi anaanza kuwa mwanamke bora kwako na pia mama bora kwa mtoto wako. Ujue si unaona mwenyewe jinsi mnavyoendana eh? Wewe na Tuli mkikaa kapo wenu, yani mnapendezana kabisa pamoja na mtoto nini. Yaani kila kitu kinakuwa kipo sawa. Naomba msamehe dada yangu. Amekosea tu, pia ameteleza. Kila kitu kinakuwa kinakuja kwa sababu. Na si binadamu tumbo kukosea ndugu yangu, eh? Usifanye hivyo.
Shemeji, mimi nikajua umeniita hapa tuzungumze, nikajua unaongea mambo ya msingi. Kumbe unamzungumzia huyo mpuzi. Tuli hawezi kubadilika kamwe. Si umenielewa? Tuli alituacha kwenye mazingira mabovu mimi na mwanangu. Si umenielewa? Aliamua kufuata moyo wake, akatuacha sisi tuteseke. Sasa unamzungumziaje tena mbele yangu?
Ndio, lakini kila kitu kuna Mungu mwenyewe anakuambia samehe 7 mara 70. Eh? Sisi si binadamu kaka. Hata kabati vile visani zile ndani zilivyo kama zinagongana zenyewe kwa wenyewe. Simbu sisi binadamu, msamehe brother.
Nisikilize. Nisikilize bwana shemeji. Si umenielewa? Tena ikiwezekana hata wewe mwenyewe usiniite shemeji. Yaani hilo jina kuanzia leo life. Kwa sababu mimi nimekupa respect lakini wewe unanivunjia heshima. Uwezi ukanitoa kwenye mambo yangu ya msingi alafu unakuja kuniambia vitu vya kijinga namna hiyo. Umesikia? Kuanzia leo sitaki tena kulisikia hilo jina mbele yangu. Mimi nachoshukuru Mungu, mimi na yule ni mama na mimi ni baba. Si umenielewa? Yule hawezi kuwa mama bora kamwe. Si umenielewa? Kwa hiyo hizo story achana nazo.
Maresa. Sasa itakuwa tete.
Mtoto yuko wapi Boni?
Ah, tulia basi.
Unajua nimejitahidi sana kutulia na kuwa mpole kwa sababu nilikuwa nataka kila kitu kiende sawa. Ila anaona Maresa ananiona mimi boya.
Ananichukulia mimi ananiweza sana. Na anatumia nguvu ili kumkataza mwanangu. Sasa sitakubali.
Usimchukulie Maresa poa. Kwani hakuna mwanaume mjinga na mpumbavu kama unavyofikiria wewe. Na ukitumia nguvu utaharibu kila kitu. Bora ukae kwa kutulia, ufuate utaratibu na sheria.
Sheria? Sheria kwa mtoto wangu mwenyewe. Nimemweka tumboni miezi 9. Eh? Nimemlea mwenyewe, nimemtunza mwenyewe, nimefanya kila kitu mwenyewe. Alafu unakuja kuniambia eti nisubiri sheria. Sheria ilikuwa wapi wakati mimi nahangaika kumlea mwanangu? Sheria which? Sheria who? Sheria what? Eh? Sasa nisikilize. Mimi ndio mama na yeye ni baba. Ili jambo naenda kulimaliza kifamilia.
Tuli. Nakuomba usifanye hivyo. Tafadhali.
Who are you? Who are you?
Mimi ni kaka yako Tuli.
Oh, safi. Wewe sio baba wa mtoto wala mama wa mtoto. Ili jambo nimesema nitaenda kulimaliza kifamilia. Ishi.
Tuli.
Bado maswali mangapi?
Matano.
Sawa. Nikirudi huo umeshamaliza.
Aya.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.
Mama, shikamoo.
Kachukua nguo zako tuondoke.
Mama, mimi siondoki, nataka kubaki na baba.
Wewe. Mimi ndio mama yako, nimesema kachukua nguo tuondoke. Usinitibue.
Baba! Baba!
Kuna nini?
We, tena usinisogelee. Nitakufanya kitu hamna.
Kama unataka kujua upande wangu wa pili, mguse uone.
Sasa ushakuwa steering. Akiguswa mtoto wako, wewe unapata nguvu. Sasa sikia, sio kumgusa tu, naondoka naye, na sio kuondoka naye tu, naondoka naye kama vile naondoka na mwali ukumbini, na huna chochote cha kunifanya Malesa.
Nisikilize, hayo manyanyaso yalikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Si unanisikiliza vizuri? Mimi mwenyewe jeuri. Wewe naona wewe unijui vizuri. Sasa kama wewe ni jeuri kweli, mguse huyo mtoto.
Wewe kachukua nguo zako tuondoke.
Tuli. Kuna nini tena?
Nisikilize kwa makini. Kama mimi ndo baba yake hapa, siwezi kuruhusu mtoto wangu aondoke, aende mbali na mimi, kwa sababu mtoto wangu ndo furaha yangu katika maisha yangu. Yaani tangu alivyokuja nimekuja kugundua maisha yenye furaha yanahitaji watu wa karibu. Si umenielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu ni ndo kama mtu wangu wa karibu, na siwezi kuruhusu aende popote.
Nimesema hivi, mimi ndo mama yake. Najua uchungu. Mimi ndo niliingia leba, kwa hiyo naelewa. Nilishakosea mwanzo, kwa sasa hivi siwezi kukosea tena. Nimekuja nimchukue mwanangu ili nikaishi naye, nikamlee kama vile mama anavyomlea mwanae.
Kama mimi ndo baba yake siwezi kuruhusu Nia aondoke aende popote.
Nimesema nitamchukua. Wewe kama nani? Unaongea kama nani?
Hapa hakuna, hapa mtoto wangu mimi hawezi kutoka.
Nimesema naondoka naye.
Hawezi kutoka.
Wewe ni nani?
Mimi ndo nimesema mimi kama baba yake.
Wewe ni nani mpaka unikalipe?
Chochote. Tusikilizane. Naomba niongee mimi sasa hivi. Huu ugomvi ataamua nini hapa? Yeye ndo atachagua. Nani yupi, yupi nani. Niliam, utabaki na baba au utabaki na mama?
Nitabaki na baba. Sijui kama mama ananipenda. Wakati naishi na mama, yeye mume wake alikuwa ananitesa sana, alikuwa ananipiga, wananitesa, hawanipi chakula. Mama alikuwa sio upande wangu hata mara moja. Yeye na mume wake alinyanyasa sana. Mimi nitabaki na baba. Nampenda sana baba yangu, yeye ndio shujaa yangu, nitaishi naye maisha yangu yote.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma.
Hongera sana Maresa. Lakini unajua wanawake wengi huchukulia kigezo cha kubeba mimba kama ndo sababu ya kuwa mama bora. Na wanapenda sana kuchukulia hicho kigezo kuwa kama ni sababu kuu kuanzia kubeba ujauzito mpaka kujifungua. Lakini mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hizi ni changamoto ambazo huwa zinapita na mambo mengine yataendelea kama kawaida.
Asante sana kaka. Nimeamua kwenda mbali na mwanangu kwa sababu sitaki mwanangu aone matatizo, yani aone tunavyomgombania. Kwa upande wangu mimi nahisi sio sawa.
Sio mbaya kaka. Ni wazo zuri, lakini pia na mimi nitajaribu kuzungumza na bosi na naamini atanielewa. Na baada ya hapo nitakuwa naomba ruhusa niwe nakutembelea ndugu yangu.
Sawa mwanangu, mwage anko.
Bye uncle.
Bye Nilham, nitakumisi sana.
Aya kaka.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Hey, mama mtu. Ah, inabidi unizalie bwana. Inabidi unizalie sasa. Ah. Hatari hii sio poa hii.
Ni usiogope. Sijaja kwa ubaya. Nimekuja kuwaaga, lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka niwaombe.
Kitu gani hicho?
Nakubali kwamba sikuwa mama mzuri na nimelitambua hilo. Nachokiomba kwamba naomba msihame hapa, ila mimi nitaondoka. Kipindi nitakapowakumbuka basi nikija nije niwakute hapa.
Sawa, Wala sisi hatutaondoka hapa, tutabakia kuwa hapa hapa milele.
Malesa, naomba mtunze mtoto vizuri. Nakupenda ni.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani.
Za asubuhi jirani.
Ah, salama tu, sijui wewe.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu. Ila jirani, nataka kuomba unisaidie kufanya usafi. Maana hata mimi pia nakusaidiaga sana.
Oh, sawa, usijali. Lakini jana umerudi saa ngapi?
Ah, wewe acha tu. Jana nilirudi usiku sana.
Sawa. Mimi nipo na ratiba za kumpeleka hapa ni shule. Kwa hiyo nikirudi mambo mengine yataendelea. Shika funguo.
Basi sawa, asante.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire, umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire, umenikaa sana. Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Afadhali dadangu hujaondoka. Ila dada, asivyo unatakiwa ubadilike. Uwe mwanamke sasa. Usiwe kama yule ambaye alikuwa tangu mwanzoni. Dada, wewe tangu mdogo umekuwa tu mtu wa mtikasi, mtu wa ugomvi. Asivitambua kuwa mwanamke wa mtu. Tambua sasa ushakuwa na mtoto. Inabidi uwe mama mlezi sasa. Dada, nikukumbushe tu kitu kimoja. Sisi wanaume tunataka sana kupewa heshima. Sawa? Mwanamke anataka awe chini yetu sisi. Lakini ukiona bishana na mume wako, mnavutana, mnagombana, na kuwasaidi kitu kabisa. Sasa unaleta maugomvi. Wewe mume wako unataka awe nani? Wewe inabidi uwe chini, mwanamume awe juu. Au piki mwanamke, au fanye usafi mwanamke, upo upo tu. Kazi wewe ngumi, ngumi na wewe. Unataka kuwa makini? Au wewe toa kiduku? Au taki master? Shaolin soka wale. Ah, kufai. Kuwa mwanamke bora, mwanamke ambaye mwenye kujitambua. Pika, fanya usafi, mhudumie mumeo, hudumia ndoa yako, mhudumie mtoto wako vizuri, mpe mapenzi kama mama, uone kama utachukiwa.
Kama mtu akija kukuchukia wewe, njoo kwangu. Hakuna mtu yote atakuchukia hata kidogo. Kwanza watu wote watakupenda, kuanzia mume wako mpaka jamii inayokuzunguka. Jitambue. Eh?
Niambie bosi wangu. Ah, shughuli ishaisha sasa, ishakuwa jepesi hili. Mimi nishamaliza hapa sasa, mimi natakiwa nipate grisi tu ili nikamilishe zoezi. Eh. Ah, kioo tayari nishafungua, nishafunga alama zake hizi hapa sasa hivi bado ukirudishia tu. Haina noma, hizo zishakuwa jepesi. Yaani ukifika tu hapa unasha chuma unaondoka. Ah, zoezi jepesi sana hilo ndugu yangu. Eh. Basi haina noma. Ah, poa.
You are my life, nakupenda kinoma.
Vipi ndugu yangu?
Fresh tu.
Mbona kama huko sawa, shida nini tena?
Ni kuhusu tu mzazi mwenzangu. Naona kama ananivuruga sana. Ananipa stress.
Haya, yamejili yapi tena kwenye familia ya matatizo?
Akasema nataka kwenda kuishi mbali na mimi.
Safi. Hiyo nzuri, yani fresh tu. Au wewe umeamua nini tena?
Kwa hapo mimi sina cha kuamua. Na tena namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananivuruga sana yani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu Malesa. Umeona kwenye dunia, yani ile siku ya kwanza tunazaliwa ukazaliwa mwanaume, kwanza kitendo cha kumshukuru Mungu. Alafu mwanaume sasa hivi kuonyesha wanaume wako lazima usimame kwenye misingi yako na misimamo yako. Wanaume wote duniani tuna misimamo. Wanaokosa misimamo ndio dakika za mwisho wanapoteza, wanarudisha jezi. Kwa kama umeamua kubaki na jezi uliopewa na kung'ang'ania na namba yako, lazima uwe na misimamo. Kwa hiyo kaza, simama kwenye misingi yako tu basi.
Kabisa kaka, na mimi nitakaza. Yani kwa upande wangu kila kitu kitakaa sawa. Hapa naona muda wenyewe umeenda. Ngoja nikamfuate ni shuleni.
Haina noma ndugu yangu, haina noma mwanangu wa kulea lea, tuendelee na ulezi. Ngoja mimi nimalizie gari ya watu hapa.
Malaika wangu.
Baba, umechelewa.
Kuna mambo tu nilikuwa naweka sawa kazini, lakini nimekuja mwanangu. Alafu hii pipa umetoa wapi?
Kuna mjomba alinipa.
Ni mwanangu, usipende kupokea vitu kwa watu usiowafahamu, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana, tena imechafuka.
Baba, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Unaniahidi?
Ndio.
Promise.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu. Basi webaki na mimi. You are my life.
Ah, jirani.
Ah, mimi sio jirani, naitwa Alicia bana.
Acha kukataa vyoo vyako, wewe ni jirani bana. Mambo vipi?
Amna, mimi naitwa Alicia. Poa.
Mzima?
Niko poa. Malesa nimemkuta.
Malesa bwana ametoka kidogo, lakini nadhani atarudi muda sio mrefu.
Basi sawa, fikishie.
Mambo ya mchana mwema hayo. Ah, jirani wewe. Wala una mimi siku moja nipate majirani kama nyinyi, maana sio kukea huko. Mambo yanakuwa
Eh.
poa bwana jirani, hichi bwana kimefika sehemu salama.
Aya, asante.
Mambo yashaingiliana. Karibu.
Asante. Malesa nimemkuta.
Malesa. Malesa bwana ametoka kidogo. Naona mambo ya hotpot kidogo.
Kwa nimeleta chakula.
Ah, mambo ya chakula. Ah, yule yule pale anakuja.
Nami nakupenda sana. Ah, natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi webaki na mimi.
Nimeamua nisiondoke. Nitatafuta kitu chochote cha kufanya hapa mjini. Lakini pia nimeamua kuachana na Mbogo. Simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Nimemletea Nilham chakula, anakipenda sana.
Sawa, mara nyingine usifanye hivi kwa sababu sisi tunajiweza na kwa sasa hatuhitaji kitu chochote kutoka kwako.
Usiseme hivyo Malesa. Mimi ni mzazi mwenzio, lakini pia ni mama wa Nilham, lazima nijali.
Sawa, asante. Ni muda wa Nilham kupata chakula.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi webaki na mimi. Ah.
Halo Amina. Najua mpenzi wangu, lakini nishakwambia kuwa mimi sina hela sasa hivi. Nikipata nitakutumia. Kwa hiyo hauniamini tena? Sasa je, nakupenda na pia nakuhitaji. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa kama unaniumiza mimi, unakuwa kama unanikandamiza mimi. Naomba nisikilize tafadhali. Ah, sawa. Vipi, kuna nini?
Kaka, ni kama najidhalilisha tu.
Ndiyo tu. Tatizo lako hufanyi kweli. Wewe unaigiza. Wanaume wengi duniani ni dhaifu, na watoto wanahitaji upendo wa ukweli. Na kwa jinsi nilivyomuona siku zile Nilham, hey, amepata upendo wa ukweli ambao hajawahi kukutana nao kwako hata siku moja. Hata mama wa kambo na nafuu.
Kaka, ina maana nawe unanishambulia? Mimi nitegemea wewe ndugu yangu na kuwa upande wangu. Haya, mmesema nibadilike, nimebadilika. Nimeamka asubuhi, nimetoa kibaji changu, nimepika, nimefua, nimefanya kila kitu, nimepeleka chakula, lakini nimeisha kudhalilika tu. Ah.
Sasa unapaniki nini hapo? Ndio maana nakwambia punguza hasira. Hasira zinakupeleka peleka na manguvu yako ambayo ulikuwa nayo hayo kama mtumwa wa waziri, basi unajua unamaliza kila kitu. Acha uboya wewe.
Sikiliza sasa. Kuna kitu hapa nataka nikwambie cha muhimu sana, pia kizingatie. Unaweza ukawa sawa na mwenzako, lakini kwa kupitia njia nyingine. Inabidi umshawishi rafiki yake uwe naye karibu, ili mradi tu uwe karibu na mpenzi wako. Upo?
Kaka, tunaweza tukafanikiwa?
Kalagabao. Hiyo ndio njia ya mwisho. Yaani ukishindwa kumuwini, basi penzi lako lishaungua na moto. Haitaweza kurudi tena. Sahau hilo. Nakupa hiyo.
Ah, basi we baki na mimi. Ah,
Niliham, leo baba anataka kufundisha kitu, yaani ni muhimu sana, kila mtoto anapaswa kujua.
Ni nini baba?
Ni kuhusu sehemu zako za siri, au kama watoto wengine huwa wanasema private part. Yaani hizo sehemu zako za siri hazipaswi kuguswa na mtu yoyote yani.
Private part mzee mjajifunza shuleni.
Ndiyo, ni hizo ni sehemu zako binafsi, hakuna mtu mwingine anayepaswa kugusa hizo sehemu. Yaani hizo sehemu haziruhusiwi kuguswa na mtu yoyote, awe rafiki au awe mtu mzima. Ukiwa na shaka au hatari, sema haraka sana, mtafute baba, ama uko shuleni unaweza ukamwambia mwalimu wako.
Sawa baba, nitajitahidi kujilinda wakati wote.
Ndiyo Niliham, kila mara unavyosema hapana na kuomba msaada unakuwa shujaa. Mwili wako ni wa thamani na wewe ndiyo unalinda. Kila somo ulilojifunza leo linakufanya kuwa shujaa wa kweli.
Sasa baba, subiri kwanza nikuoneshe mimi ninavyofanyaga shuleni. This is the private part, private part, private part. This is the private part, private part, private part. This is the private part, private part, private part. This is the private part.
Za jioni jirani.
Salama tu.
Anti Jani, asante kwa chakula.
Wala usijali.
Baba, anti jirani ni mzuri sana.
Ona kaa naye siku zote hizo, hujamzoea tu.
Anti jirani, naomba zawadi yangu.
Hii hapo.
Asante anti.
Wala usijali.
yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini?
Boni mpenzi wangu, una shida gani wewe? Hivi unajua sasa hivi umepunguza huduma sana.
Tatizo mpenzi wangu, unalalamika sana. Wewe unajua kabisa hali yangu jinsi ilivyo siku hizi. Mimi nitaachaje kukuhudumia wewe kama mimi nikiwa nacho? Kwa nini niache kukuhudumia?
Hata kama mimi nataka hela.
Sawa, nitapambana hivyo hivyo, lakini pia leo mimi nielewe. Yaani sasa hivi na mambo mengi sana ya kufanya. Na sio kama mimi nakudampo au sio kama mimi sikuhitaji. Nakupenda sana mpenzi wangu Amina. Wewe pia unalijua hilo. Lakini Amina, pale nyumbani majukumu kidogo sasa hivi yameongezeka. Si unajua dadangu amegombana na mpenzi wake. Kwa hiyo amekuja tena pale. Kwa majukumu yameongezeka kidogo. Kwa hiyo tuvumiliane tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini
Nini, una njaa?
hapana.
Sasa mbona shika tumbo kama una njaa? Mimi nishakwambia mimi sina hela sasa hivi, sina hela hata senti 10 sina. Naomba nielewe.
Boni, hebu kuwa mwelewa basi. Eh? Wewe kusoma unajua hata picha uone. Na mimba yako.
Wewe Amina, una mimba? Amina. Kwa mimi naenda kwa baba. Na kwa baba mimi.
Ndio.
Mungu Amina, sijui nikuandalie zawadi aina gani. Yaani sijui kabisa mpenzi wangu, eh? Sasa Amina, asante. Asante sana mpenzi wangu. Na nitajitahidi kukuhudumia vizuri, kuilinda heshima ulioniletea duniani. Baby.
Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini?
Sasa Amina, sitaki mtoto wangu apate shida kama mjomba wangu Nilham. Nachokitaka kuanzia sasa hivi tufanye mpango ni kuoe.
Tulia. Eti mke wako. Yaani usitaki kuniambia mimba ndio inakufanya unioe?
Hapana Amina, sio kuoe kwa sababu ya mimba. Na kuoa kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Tuna mapenzi ya dhati.
Oh. Basi sikia nikwambie kitu. Unajua hapa katikati umepunguza sana kunihudumia. Yaani mpaka nina wasiwasi. Kwa hiyo kuhusu ndoa, subiri kwanza. Hebu nipe muda kidogo. Zidisha huduma ili unishawishi mpenzi wangu.
Sawa, nitaongeza juhudi tena maradufu zaidi. Na kuanzia leo nitakulinda wewe pamoja na kiumbe changu tumboni.
Basi sawa, tutaona.
Chuchu.
Basi mimi naondoka.
Amina we.
Bye, baadaye.
Najua mimi na wewe hatuna mazoea yoyote, ila naomba unisaidie. Najua wewe ni rafiki yake Malesa na mnaelewana sana. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kumpata mwanangu ili niweze kuishi naye, na ikiwezekana hata Malesa pia. Nahitaji pia tuishi naye kwa sababu nimebadilika.
Wewe nakujua wewe. Huwezi kubadilika kiurahisi hivyo bwana. Wewe. Mimi nakujua bwana vizuri bwana. Wewe sema kama kuna jambo lingine hapo tuzungumze, mambo ya kubadilika achana na tutugombanisha.
Shemeji, haki ya Mungu tena mimi nakuwa pia nimebadilika.
Kweli?
Kweli nimebadilika shemeji. Naomba nisaidie.
Sawa. Mimi nitajaribu, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Na wala siwezi kukuaminisha kuhusu hilo. Lakini kwa nini sasa hivi ndio uhitaji kuishi na familia ambayo haukuona thamani yake hapo awali?
Shemeji, ni kawaida kwa binadamu dhaifu kuona thamani ya kitu pale anapokuwa amekipoteza na hawezi kuwa nacho kwa muda huo. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi na kwa mwanangu Nilham. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Kwa hiyo wewe ni kwamba umemiss kumuona au umetaka kukiri makosa yako na kutaka kujirudi kuishi kama mama bora kwa mwanao?
Namaanisha namhitaji mwanangu na Malesa pia. Naomba unisaidie.
Basi napaswa ujitathmini upya.
Sawa. Kwa heri.
Sio kila mzazi anaweza kuwa mzazi bora. Uzazi unahitaji zaidi ya kuzaa.
Jaribu kuniandikia namba 3 hapa.
1, 2, 3. Baba, hebu angalia, nimeandika vizuri?
Umeandika vizuri sana mwanangu. Hongera sana ni kila siku nazidi kuwa mjanja.
Baba, kwa nini watu wanasoma?
Watu wanasoma ili wajue mambo mengi. Mwanangu, Kusoma kunamsaidia mtu kuelewa maisha, kujua haki yake na kujua kujisaidia pale anapokwama. Kusoma kunakupa uwezo wa kufikiria vizuri na kufanya maamuzi bora.
Baba, mi bado mdogo, nawezaje kusaidia dunia?
Hata mimi nilianza nikiwa mdogo kama wewe. Kusoma ni njia ya kufungua milango. Ukisoma leo, kesho unaweza kuwa mtu muhimu sana kwenye hii dunia, ya kubadilisha maisha ya wengine, hasa wale walio chini kama sisi.
Kwa hiyo nikisoma nitakuwa naweza kusaidia watu.
Ndiyo mwanangu, elimu ndo zawadi kubwa utakayopewa. Ukiwa na elimu, hakuna mtu atakayekufanya wewe mdogo. Utasimama imara na utailinda familia yako, na unaweza kuleta hata mwanga mahali penye giza.
Baba, nikikuwa mkubwa nataka kusaidia watu kwa hali ya chini. Labda nataka kuwa daktari au mwanasheria au mwalimu. Nataka kuwakomboa walioteseka.
Hiyo ni ndoto kubwa mwanangu, na nitakuwa pembeni yako mpaka itimie. Anza na hizi namba hapa, andika, safari yako inaanzia hapa.
Mama, naomba unifundishe homework, mimi sijaelewa.
Yaani hujaelewa? Kwa nini hukuelewa huko shuleni? Huko si ndio unakosoma? Sio kwangu.
Naomba nifundishe haraka, sikuelewa.
Mimi sio mwalimu wako, na ndio maana nakusomesha. Sasa kwa nini nitupe pesa ya kukupeleka wewe shuleni kila siku wewe unarudi wewe huelewi? Eh? Sasa mimi nifanye kazi gani? Nifanye na kazi ya kukuosha ubongo pia? Eh? Acha kunipotezea muda Nilham. Hivi wewe ni mtoto gani usielewa? Eh? Hivi unahisi mimi nitaishi kukufuatilia wewe kila siku? Kila siku wewe, kila siku matatizo wewe tu. Hivi kwa nini wewe kuzaliwa mtoto mwenye akili? Kwa nini? Na hapo tu hujaguswa unalia hivyo. Hebu ondoka zako hapa. Nisije nikakupiga mimi. Usiletee upuzi wako hapa. Hebu toka nimekwambia.
Naomba nisaidie, nitajua shuleni.
Nisikilize wewe. Hiyo sio shida yangu. Nimesema toka hapa. Tena ukiendelea kuniletea huo upuzi wako, nitakuja huko shuleni na matarumbeta, mshenzi wewe. Nimesema toka hapa. Ala. Tena nimekwambia ukome. Nitakufunza nini mimi, eh? Mimi sio mwalimu wako. Yaani mtu umekaa hapo angalau relax, mtu anakuja nikufundishe kitu gani? Kwa hiyo tushinde hata kuenjoy watu kutazama watu TikTok huko kuenjoy TikTok. Yaani mtu unashindwa kuingia TikTok kuangalia nyunyunyu nywanywani, eh? Mtu ni homework homework, shule tunalipa hela za nini? Afu hao walimu hao. Nitakuja nije niwafuate, nitakuja niwafurahishe.
Wewe.
Wegum, msalimie babako.
Hivi mama, mimi na baba wangapi?
Koma wewe, msalimie babako.
Sijioni kama binadamu kumtesa mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Nimemweka tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Kinachoniumiza zaidi, sijui hata sababu ya mimi kufanya haya yote. Sielewi.
Pole Tuli, alafu vumilia. Mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Alafu na uhakika kama ile ilikuwa sio akili yako, itakuwa kuna kitu Mbogo alikufanyia. Kulia wala kutokusaidia kitu. Ni lazima utafute namna ya kumrudisha mtoto wako.
Hilo haliwezekani. Nasahau maisha anayoishi Malesa na mtoto wake ni kama peponi. Na namkumbuka sana Malesa, ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli, mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye heshima. Namuona mama ndani ya Malesa, mama ambaye hapatikani kwa wanawake wengi wanaoamini kuzaa ndio kuwa mama.
Pole sana Tuli.
Nimemleta Gumu kwa kuwa wewe ni baba yake.
Kwa nini sasa hivi? Na mbona ghafla hivi?
Hivi hata kama ungekuwa wewe ungeweza kumlea mtoto wa mwanaume mwenzio? Bon, Gumu anateseka, mwanao anateseka, mimi ni mama, naumia, roho inaniuma hali ya kuwa wewe baba mtu upo, tena upo hai, hauna shida ya aina yoyote. Unafikiria nini? Mbona ufikirii malezi ya mtoto wako? Mimi mbona nimemlea kipindi chote hicho, na mimi nimekuletea na wewe, embu mlee hapa palipobakia. Tushirikiane kumlea huyu mtoto mpaka atakapokuwa, kama tulivyoshirikiana kitandani kumtafuta huyu mtoto. Nipe nauli niondoke zangu nyumbani.
Zu, itawezekana vipi? Mimi hapa nilipo sasa na wageni na sina hata senti 10 kipande.
Kila siku wewe uishiwi sababu, leo hili kesho lile, hivi huoni aibu? Tayari unaitwa baba, muda si mrefu utaitwa babu. Badilika basi.
Mama, mimi na njaa.
Usijali, utakula eh?
Lakini mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa ndugu yangu.
Kitu gani iko kaka?
Ni kuhusu Mama Nilham. Anaonekana kama ni mtu ambaye amekubali kutubu makosa yake, na kweli anaonekana kabisa anahitaji kuishi na familia yake. Na kingine ni kuhusu jirani. Mimi nina mashaka sana na jirani, nahisi kuna kitu kinaendelea zaidi ya ujirani.
Yule mimi ni jirani yangu tu, ananisaidia vitu vingi sana. Na pale alipo amepangiwa na mtu aliyempangia sijui kumuona hata siku moja. Na kuhusu Mama Nilham, yule hawezi kubadilika kabisa yani. Namjua vizuri yani, yule ni mbishi sana.
Huwezi jua kaka, maana mabadiliko ya mtu huwa hayaji kwa taarifa. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mtoto wako yuko na jirani?
Ndiyo, yupo naye, sio kuwepo naye tu. Yaani nitamkuta tayari ashakula, tayari ashaogeshwa na ashafanyiwa kila kitu.
Sawa, lakini nadhani unapaswa kuwa makini sana ndugu yangu.
Sawa kaka, nitakuwa makini. Basi wacha niwahi kuwapelekea ndizi. Si unajua tena mida hii ishaenda.
Sawa, lakini pia nilikuwa naombi kaka. Kesho ungewahi kwanza kazini kufika mapema, kwa sababu mimi nadhani nitachelewa, maana kuna mahali kidogo nataka nipitie.
Sawa, kesho mimi mapema sana nitakuwa nishafika.
Sawa, basi ngoja nikutoe, maana hapa kwenye naona kama sina jambo la kufanya tena.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe.
Kaka, mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu. Nimeletewa mtoto nyumbani.
Nani? Gumu?
Ndio. Gumu.
Si alisema sio wako. Imekuwaje?
Yaani hata mimi pia nashangaa. Lakini si unajua kama kitanda kizai haramu na kumkataa mtoto ni dhambi.
Ni dhambi au unajua ukweli kwamba ile ni damu yako?
Mimi sijui ukweli. Na ipo unalijua hilo. Lakini tuachane na hayo. Ukienda huko naomba kabisa ongea na mama Gumu. Asiondoke na Gumu sana. Amwache pale pale. Maana mtoto ana njaa sana. Mimi naenda kumchukulia chips mara moja.
Sawa.
Sisitiza. Yaani mwambie kabisa asiondoke naye.
We. Nitakupiga nini? Unaenda wapi? Rudi hapa. We mpuzi nini? Rudi hapa. Sasa nataka kujua Alice yuko wapi.
Mimi sijui.
We. Nitakuchakaza. Nitakukung'uta. Hivi nyinyi wanawake hivi nyinyi mpendwaje lakini? Eh? Kodi nimempa pesa enda akalipe kodi. Namhudumia kila kitu lakini na bado ananikimbia. Eh? Na anapokaa sipajui, wewe unapajua. Sasa utanipeleka ama unipeleki?
Mimi nimeshakwambia mimi sijui alipo na sijaona naye muda mrefu.
Nitakupiga. Anipeleke.
Mimi nimeshakwambia sipajui.
Twende.
Basi twende.
Twende. Wewe vipi? Nyosha basi njia mbovu, tembea haraka.
Anyu nyu nyu, apa pa pa. Anyu nyu nyu, apa pa pa. Simpendi Diamond, nampenda Zuchu, ana gari.
Umekosea. Twende tena.
Anyu nyu nyu, apa pa pa. Anyu nyu nyu, apa pa pa. Simpendi Diamond, ana domo kubwa. Nampenda Zuchu, ana gari kubwa ya kunipeleka na ya kunirudisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nimemaliza.
Ndo hapa.
Hivi ni kweli huyu mtoto babake hamtaki au ni wewe unataka tu kuwa huru?
Nimemweka tumboni miezi 9, nimemzaa kwa uchungu, sikuweza kumaliza shule na alionitia mimba ameikataa, ambaye ni kaka yako. Nimelea mimba mpaka mtoto, kwa nini nichague ujinga wa mwanangu? Tuli, Gumu sio aibu wala sio mkosi, na kamwe sijawahi kumuona mzigo. Toka Boni alivyoikataa mimba, hakuwahi kuniona mimi wala kumuona mwanaye. Nilikuwa mbali peke yangu nikihangaika mwenyewe. Gumu anamhitaji baba yake sasa. Natamani na wala usidhani kama nimeshindwa kumpambania, lakini ukweli ni kwamba anamhitaji baba yake kuliko mimi kwa sasa. Mwanaume nilio naye anampenda sana Gumu, anamjali na hajawahi kuona kwamba si wake, na ndio maana Gumu anamuona yule ndio baba yake. Wanapendana sana, lakini yule si baba yake. Baba yake ni Boni, na ndio maana nimemleta kwa baba yake. Hatuna maisha mazuri, lakini tuna amani na furaha, furaha ambayo inaweza ikamtoa Boni kwenye nafasi yake kama baba.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana.
Samahani sana kijana. Sio kwamba nini namchukia. Hapana. Ila kutokana na mazingira ambayo anaishi pale na mamake, sio rafiki kabisa. Mamake anamlea mtoto kama sio mwanae wa kumzaa. Na ndio maana mimi nikatumia njia niwe kama mamake, ili mradi tu mtoto atoke aende kwa babake. Siko unanielewa? Kwa sababu yule mamake anavyomlea yule mtoto, yani kama mama wa kambo, wakati ni mwanae wa kumzaa. Kwa hiyo sasa naomba mlee mwanao, mtunze mwanao, kwa sababu ile ni damu yako. Siko umenielewa?
Kwa upande wangu mimi nashukuru kwa kila kitu, lakini kwa sasa sipo tayari kumpoteza tena Nii, maana toka alivyokuja kwenye maisha yangu kuna vitu vingi sana vimebadilika. Nimekuwa na furaha, nimekuwa na amani, yani yale maumivu tena ya upweke kwa upande wangu mimi yamepungua.
Vizuri sana. Pia kingine naomba nikuombe kitu. Alice mimi ni mpenzi wangu. Basi nakuomba endapo akirudi, naomba nipigie simu. Nisaidie kwa hilo kama mwanaume mwenzangu.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu.
Pigaje mswaki hivyo? Achama mdomo, afu ingiza mdomo mswaki hivi. Huko juu chini juu chini. Sasa piga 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 tu hivi. Ndio nini sasa? Wewe boya nini? Machama mdomo hivi. Haya. Piga. Boya. Juu chini chini juu. Fanya hivi.
Za asubuhi.
Salama za kwako?
Niko poa.
Niliamka kashaenda shule.
Ndio, ndo nimetoka kumpeleka na mimi kidogo tu nimesahau funguo, ndo nimekuja kufuata funguo wa gereji.
Ah, sawa. Malesa, nahitaji kuwa mama wa Nilham na nitamlea zaidi ya mama.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Nakupenda Malesa.
Alicia, mimi nakuheshimu kama jirani yako. Alafu kingine, Mbogo alikuja hapa, anaonekana nakupenda sana. Isitoshe anakugharamikia kwa kila kitu. Kwa nini usipende unakopendwa, uache kupenda unakopenda? Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuomba samahani Malesa.
Samahani ya nini?
Sasa naelewa wahenga walisema mwanamke mjinga huvunja na kuharibu maisha yake yeye mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa kwangu Malesa. Malesa, nahitaji nafasi nyingine nikuonyeshe vile ambavyo nitakuwa mpenzi mzuri na mama bora kwa Nilham. Naumia sana vile Nilham anavyokuwa ananiogopa. Naumia. Hata hivyo sipati majibu. Najiuliza sana ni kwa nini nilifanya vile.
Nimeonana na Mbogo.
Pole rafiki yangu, jana nilikutafuta sana sijakupata. Kama ningekuona wewe basi usingezalilika leo asubuhi.
Amina shoga yangu, kusema ukweli, mi sina hisia na Mbogo na nampenda sana Malesa, namna anavyoishi na mwanaye inanifanya nimpende zaidi.
Ni bora ungemalizana kabisa na Mbogo, maana maisha mjini rafiki yangu ni magumu sana. So usiendekeze sana hisia, sababu kuna maisha mengine yanaendelea. Basi shoga yangu, mimi ngoja nikuache, nende zangu huko kwenye mizunguko yangu. Tutaonana jioni.
Sawa, asante.
Vipi? Na mbona umekuja saa hizi? Kwa sababu tulikubaliana twende kwa mganga asubuhi.
Haina haja tena, kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Nimeamua kukubaliana na kila kitu na kubeba dhambi zote. Rukaiya, nashukuru sana kwa msaada wako. Natamani kila mwanamke angejua kuwa kubeba mimba na kuzaa hakumfanyi mwanamke kuonekana mama. Mama si tumbo. Mama ni malezi. Mama ni mvumilivu. Anajitoa bila hata kuuliza malipo. Wapo wanaozaa na hawalindi. Wapo wanaobeba mimba na hawawezi kulea. Rukaiya, mtoto hahitaji tu mtu ambaye atamweka tumboni. Anahitaji mtu ambaye atamsimamisha akidondoka, atakayemfundisha akikosea, na atakayempenda hata pale anapochosha. Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti. Nilimfanyia ukatili mtoto wangu mwenyewe. Hicho ndo kinachoniuma. Haya yote yananitokea mimi nayastahili, na siwezi kubadilisha tena. Hata nenda nikamloge, nitafanya, hakuna nitakachokipata. Haya yote ni makosa yangu. Asante kwa kila kitu. Kweli.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Kaka, mi naona naendelea tu kuchanganyikiwa.
Nini tena?
Nimerudi nyumbani pale, naona anaanza kuniletea mada za mapenzi, eti ananihitaji mimi kimapenzi.
Unajua watu mara nyingi huwa wanasemaga lizani yao lipo, kama alipo basi laja. Mimi haya niliyaona mapema sana. Unajua Maresa, katika hii karne ya sasa hivi hakuna mtu anaweza kuwa mwema kwako pasipokuwa na kuhitaji wa kitu chochote kutoka kwako. Kwa hiyo atakaa ataweka mipango yake, lakini kuna target ambayo yeye amekusudia. Ehe. Na vipi kuhusu Mama Nilham?
Mama Niliam, kwani wewe unamwamini? Ni ngumu sana kuwa upande wake, ndio maana mpaka sasa hivi wewe upo kimya. Nitajitahidi sana kumfanya ni amzoe mama yake, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi na yeye tumerudiana. Yeye atabaki kuwa mama wa mtoto na mimi nitakuwa kama baba. Basi maisha yataendelea hivyo.
Hayo ni maisha yako ndugu yangu, lakini mimi nitakuwepo utakapohitaji ushauri, karibu. Siwezi kukuingilia sana, lakini kwenye ushauri nitaendelea kukushauri.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Babako yuko ndani?
Nahisi yuko chumbani.
Shika hii hela, nenda kanunue juisi yako. Afu uende kanitie babako, sawa?
Asante.
Ila nenda kanitie kwanza baba, sawa?
Kaka, hiyo gari tutaimaliza kweli leo?
Hii mwanangu inabidi tumalize mwanangu. Mimi mwenyewe nimechoka kinoma yani gari yani.
Habari zenu?
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Karibu.
Asante, poleni na majukumu.
Asante.
Malesa, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba tukae pembeni kama hutojali.
Mimi
Ni wewe. Malesa, nimekuja kumwombea msamaha Tuli. Anaomba msamehe. Anajutia kwa yale aliyoyafanya. Anahitaji kuwa mama bora kwa mtoto wake.
hakuna anaweza kunitenganisha mimi na mwanangu, ni kwa sababu nampenda sana mwanangu.
Ni sawa, lakini tujitahidi basi kumbadilisha Ilhamu, aondoe chuki na ajaze upendo kwenye nafsi yake juu ya mama yake.
Sawa, nitafanya hivyo.
Naam.
Najua Gumu ni mtoto wako, na kwa sasa ana maswali mengi ambayo mama yake hawezi kumjibu. Mtoto wa kiume anahitaji kuona na kujifunza kutoka kwa mwanaume. Anaona, anaiga, anajua wapi kuna nguvu, wapi kuna heshima, wapi kuna majuto na wapi kuna dhambi, na wapi amekosea anahitaji kurekebisha. Hiyo ndiyo namna ya kuendeleza wanaume wake. Mimi namuona Gumu anahitaji kumuona mwanaume akiishi, akivumilia, akiweka mipaka, akiwajibika na kusimama pale anapokosea. Hayo mama hawezi kufanya kikamilifu hata kama ana upendo wa dunia nzima. Magumu kumleta Gumu hapa sio kwamba hampendi, ni kwa sababu anataka Gumu amjue baba yake, ajue ukoo wake, chimbuko na asili yake, na kubwa zaidi ni kumkutanisha na wanaume wake. Ni uongozi wa kiume unaomsaidia kukua na kujitambua.
Datuli, naona maana yote haya ambayo wewe unanieleza, na kiukweli Gumu anamhitaji sana baba yake, na baba yake ndio mimi hapa. Hivyo basi nakuhakikishia tu nitakuwa karibu na mwanangu, nitamtunza, nitamjali, pia nitazingatia kila kitu chake kama mtoto wangu kuanzia leo na kuendelea, maana mimi ndo baba yake mzazi.
Boni, ukiwa pale utakuwa mfano na Gumu atajua maana ya wanaume wa kweli.
Baba.
Marahaba mwanangu. Vipi za masomo?
Nzuri.
Sawa mwanangu. Leo nimekuja na somo moja la kuhusu kusamehe. Sawa mwanangu, binadamu wote hapa duniani hatujakamilika. Tunabidi tujifunze kusamehe na kuomba msamaha watu waliotukosea. Sawa?
Haya baba.
Sawa. Leo na surprise yako. Naomba ufumbe macho. Aya, fumbua.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijesho.
Ni naomba unisamehe mwanangu kwa kila kitu nilichokufanyia kwenye maisha yako, na kuahidi nitakuwa mama bora sana kuanzia sasa. Naomba unisamehe mwanangu.
Ni naomba umsamehe mama.
Mama, nakusamea.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka.
Nitakuwa mama mzuri na bora sana.
Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Natamani uwe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Basi webaki na mimi. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana.